Swala la Singida na kuonekana inaisaidia Yanga, yani ni propaganda ambayo inalazimishiwa ionekane hivyo, ni jambo la uongo. Na ukitaja kwa mifano kwamba mbona kuna wachezaji wanaenda Yanga, mbona kuna wachezaji wanaenda Simba, mbona kuna wachezaji wanaenda Azam, Pamba, Namungo, Tabora, unaelewa eh?
Mbona wako wa Singida wanaenda prison?
Na timu nyingi. Lakini ukitazama sisi bodi yetu ya wakurugenzi tunaye Fatma Dewji. Nani amjui Fatma Dewji?
Tunafahamu.
Bosi wetu Singida Black Stars. Wewe unafikiria anapenda kuona klabu yake inahusishwa na propaganda za timu ya upande wa pili? Unanielewa eh? Kwa ni propaganda ambazo zinatengenezwa na Singida Black Stars. Tunafanya biashara ndugu zangu. Sisi tuko very serious.
Lakini hizi propaganda zinabeba dhima gani kwa nyinyi, kwa wewe ambavyo unaiona?
Mimi nafikiri ni kwa sababu ya timu za mjini. Timu za mjini zina ushindani wake. Kwa hiyo kuna namna zinatumia silaha yoyote ambayo itamdhoofisha mpinzani wake. Sasa sisi tuko makini sana, hatupendi kuingia kwenye. Yaani leo hii ingekuwa ni watu ambao tunaogopa hizo propaganda, tusingekuwa tunafanya biashara na Yanga. Sababu watu watasema, unaelewa eh? Lakini sisi tuna focus.
Yaani kwa mfano ulikuwa unahofia hata kupiga ile picha jana.
Sisi tuna focus wala sikofia. Sisi tuna focus na malengo yetu kama taasisi. Na to be honest, sisi tunaathirika sana wakati mwingine na hizo propaganda. Kwa sababu tuna focus na mambo yetu, lakini kuna watu wanajaribu kutubomoa. Ila sisi niwaambie ndugu yangu, sisi tuko imara, yani tumeshakomaa. Yani leo hii ukiita sijui Singida Yanga B haituumi. Amka kesho tuite hata Simba B.
Tawi la Yanga.
Tuite tawi la Simba, tuite tawi la Azam, tuite tawi sijui la Fountain Gate. Tumeshakomaa, yani tumeshavuka huko.
TV3. TV3. Game on.